OCS kuja hapa. Kuja hapa. Wapi OCS? Mwambie huyo OCS akuja hapa. Na niliona macho yake sio sasa. Akuja hapa. Wapi OCS? Hakuna kazi umemtuma, mwambie akuja hapa. Yeah. Anaharakisha. Mkutano hawezi endelea na yeye anatusumbua hapa. Mwambie akuje haraka. OCS kama unanisikia kimbia hapa. Hakuna kazi ingine wewe unafanya hapa, kuja. Mama hapa. Wewe unaitwa nani? Huh? Luke Mwoki. Huh? Unajua Kalembe? Ulikuja lini? Uko na 2 months. Unajua Kalembe? Usiniambie mambo ya ugeni. Unajua Kalembe? Ya, unamjua vizuri. Umesikia huyo ndio anaumiza wamama hapa na watoto. Uko na siku ngapi? Tulikubaliana siku ngapi? 7 days. Yeah. 7 days I want results. Those bars ifungwe. Hiyo waraki iwezi uzwa hapo tena. Governor Tolgos, I mean, unajua mimi nilifanya na Tolgos. Governor Weasley, unajua kuna program Tolgos alikuwa ameanza ya rehabilitation ya wamama. Si ilikuwa kweli? So, hao wameongea, wameongea, wameongea. Governor, tulikuwa tumeongea na wewe. License ya hizo bus itolewe. Yeah. Hiyo sasa. So, governor ata cancel license, wewe unafunga bar. 7 days I want this place to be clean. Na usipofanya hivyo, you know IG vile atafanya. So unajua hivyo? Yeah. So sitaki kukuembarrass kwa mbele ya watu hapa. Tumekubaliana? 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 Na huyo Kalembe mwambie nimesema nitaenda na yeye milima mabonde. Wacha ile alitoroka jana na motorbike. Nitamtafuta kwa shimo, kwa msitu, kwa vale, kwa wapi, na akishinda hao askari nitatuma special police officers wamkujie. Kwa kasikamwa na mwaka. Kwa kasikamwa mambo ya pombe iishe hapa Metkei na hapa Elgeyo Marakwet County. Wale wanafungua hizo vitu waende watafute biashara nyingine. Tumekubaliana?